Karibu katika Shuhuda za Kweli, na leo tunaendelea na ushuhuda wa Jonas Mpala kutoka Kongo, na ukitaka kuendelea kupata shuhuda hizi basi utazipata katika chaneli yetu ya YouTube inayoitwa Shuhuda za Kweli. Utapata mfululizo wa shuhuda huu wa Jonas Lukuntu Mpala, lakini pia shuhuda nyingine ambazo tayari tumeshaziweka. Sehemu ya tano katika ushuhuda wa Jonas Lukuntu Mpala ambaye alikuwa ni wakala wa shetani, anazungumzia aina za watu duniani. Kwa kuwatazama wanadamu, Lusifa alipata aina tatu za watu. Kategoria ya kwanza, kuna wanadamu wanaoongozwa na chuki na wivu, watu ambao wako tayari kuua wenzao bila kupata chochote. Kwa kundi hilo Lusifa alitoa rangi nyeusi. Kategori ya pili, kuna wanadamu wanaopenda kuthibitisha au kuonyesha kila kitu, ambao hujaribu kupata undani wa mambo yote. Watu hao wanaojaribu kueleza kuwapo kwa Mungu kupitia sayansi. Na kundi hilo Lusifa alihuisha rangi nyeupe. Kundi la tatu, kuna wanadamu wanaopenda mali, kuinuliwa, kutawaliwa na madaraka. Wako tayari kuua kwa ajili ya mambo haya. Kundi hilo Lusifa alitoa rangi nyekundu. Aina tatu za uchawi zinalingana na rangi hizi tatu, yaani uchawi mweusi, nyeupe na nyekundu. Kuna baadhi ya watu wanaamini kuwa uchawi ni uchawi wa Waafrika. Hapana, hata ukienda Ulaya utakuta wazungu wanafanya uchawi, japo uchawi umeenea zaidi barani Afrika. Na kwa uchawi mweupe tunaona sayansi ya uchawi, Rosicrucianism, ujumbe wa Grain kwa mwanga wa kweli, Eclanakar, Freemasonry, sayansi ya Kikristo, Wamormoni, wale wanaodai kuwa kanisa la Yesu Kristo la watakatifu wa siku za mwisho. Wacha tuwachunguze uchawi mweusi. Uchawi mweusi pia umegawanyika katika sehemu kadhaa. Uchawi Uislamu, na Uislamu ni sehemu ya uchawi mweusi. Tawi la dini ya Kihindu, tawi la kale la Uhindu ambalo linakataa dhana ya mtu mkuu na kutetea heshima ya kina kwa vitu vyote vilivyo hai, na uchawi mtakatifu. Uchawi mtakatifu ni wakati huo huo uchawi mekundu, nyeupe na nyeusi, lakini tutazungumza juu ya uchawi. Uchawi hutokea kwa namna tatu. Uchawi wa fahamu. Katika kiwango hiki tuna wachawi wanaojitambulisha kuwa ni wachawi na wanaojua hali zao kama mimi. Nilikuwa nafahamu hali yangu. Kwa hiyo wachawi wenye ufahamu wanajua kwamba usiku wataenda mahali fulani kula nyama ya binadamu na kunywa damu ya binadamu, na hawa wachawi ni wengi makanisani. Uchawi usio na fahamu, hapa tunashughulika na watu ambao hawajitambui kuwa ni wachawi, lakini wanatumiwa na wachawi. Na kugundua aina hii ya uchawi lazima tu kuchambua ndoto ambazo unazo kila wakati. Kwa mfano, katika ndoto unaona unakula au unafanya ngono au unawaletea chakula au unapika au unakimbizwa na watu ambao sura zao waoni, na wakitaka kukushika unajiona unaruka kama ndege. Kisha asubuhi unaamka na kusema nimetoroka. Jua kwamba haukutoroka, wewe ni afadhali katika uchawi. Fahamu wachawi wanakutumia. Ikiwa naweza kuzungumza kwa uhuru kuhusu mambo haya ni kwa sababu ndivyo nilivyokuwa nikifanya. Sitoi ushuhuda wa mtu mwingine, bali ushuhuda wangu mwenyewe. Ni kile nilichokuwa nikifanya. Kweli kuna mifano kadhaa. Unajiona katika ndoto yako ya kuogelea kwenye mto, unaenda kulala vizuri, lakini asubuhi unaanza kulalamika kwa maumivu. Labda ni kichwa kinachoumiza au una maumivu kwenye mgongo au una maumivu ya tumbo. Je, unafanya kazi usiku ukiwa kitandani? Sasa kwa nini umeamka na maumivu kama haya? Ikiwa uko katika uchawi usio na fahamu, mchawi mwenye ufahamu anaweza kutumia picha yako kwenda kuwasumbua watu wengine, lakini siku inayofuata wewe ndiwe utashikwa na akutishie kusema, lakini mimi sijui chochote katika hayo mnayosema. Ni kweli kwamba hujui chochote kuhusu hilo, lakini ni tafsira yako ndiyo iliyotumika. Uchawi wa damu. Ishara ya kwanza inayosaidia kutambua aina hii ya uchawi ni ukosefu wa. Ishara ya pili ni ukweli wa kuwapiga watoto karibu kila siku. Ninafanya upungufu katika kiwango hiki ili nieleweke vizuri. Sote tunajua kwamba Biblia inatuambia katika Mithali 23 na mstari wa 13 na 14, usimnyime mtoto adhabu, ukimwadhibu kwa fimbo hata kufa. Sizungumzii hapa juu ya marekebisho ya kawaida, nazungumzia wazazi wanaotumia fimbo vibaya na kuwapiga watoto wao kikatili ni kuhusu tabia hii ninayozungumza. Ishara nyingine ni kumpiga mumeo au mkeo. Kuna wanawake wabaya sana, na ishara nyingine ni kumpiga mkeo. Hizi ni dalili za uchawi. Nilipokuwa katika uchawi, mmoja aliniongoza wakati fulani na kunifundisha jinsi ya kufanya kazi ya uchawi. Ilikuwa kwenye mto wa Masaufie upande wa chanzo cha mto Kongo. Mtu atajuaje kama yeye ni mchawi? Hata ukiwa mtoto wa Mungu, ukijikuta katika kile ninachokisema ujue unatumika. Na katika ishara za uchawi usio unafahamu, pia kuna uchafu. Kuna watu ambao kuoga kwao ni shida sana. Hata ninavutia umakini wa wanawake ambao wanapenda kuacha uchafu mwingi ndani ya nyumba zao. Jua kwamba unapoacha uchafu ndani ya nyumba yako, wewe mwenyewe unatengeneza njia ya kurukia wachawi usiku. Uchafu unapendwa na wachawi. Hakuna kipengele ambacho tulipewa. Kuna watu wanachukia watu wengine bila sababu halali, bila sababu yoyote. Roho ya kisasi, lipa ubaya kwa ubaya. Na hata Wakristo wengine wanafanya hivyo. Biblia inasema katika Warumi 12 na mstari wa 19, wapenzi wangu msilijipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, nitalipa, anena Bwana. Ikiwa wewe ni mtoto wa Mungu na huyo anakukosea, basi Mungu alipize kisasi chako. Wakristo wengine bado wana chuki. Hata hivyo, Biblia inasema katika Warumi 12 mstari wa 21, usishindwe na ubaya bali uushinde ubaya kwa wema. Na Biblia inaendelea kutuambia hivi katika Warumi 12 na mstari wa 18, ikiwezekana kwa upande wenu kaeni kwa amani na watu wote. Pia kuna huzuni, tamaa ya kuwafanya wengine wateseke. Kuna baadhi ya watu hufurahi wanapoona wengine wakiteseka. Mateso ya wengine wafanya wajisikie vizuri. Hii sio kawaida. Wivu. Wivu usio na kiasi. Kuna watu wanataka kuwa wao peke yao na kumiliki vitu. Kila kitu lazima kiwe chao na wengine lazima waje kuwasi. Nisaidie, nisaidie ili kupata makombo. Ikiwa wengine pia wanaweza kupata kitu ambacho kinawaumiza sana, hawana furaha. Jua kuwa huu ni uchawi. Ukosefu wa heshima. Haupaswi kuheshimu wazazi wako tu, lakini lazima uheshimu mtu yeyote ambaye ni mkubwa kwako. Uongo. Hili ni jambo muhimu sana ambalo hata Wakristo wanajikuta na watu hao mara nyingi wanatumia ka uchawi usio na ufahamu. Kuna watu hawawezi hata siku moja bila kusema uongo. Unapokuwa mahali fulani unapiga soga, halafu unagundua kuwa huna la kumwambia kila mmoja, achana na kila mtu aende nyumbani badala ya kukaa huko na kutengeneza mambo ambayo hayapo. Kuna hata wachumba waliosalitiana na pia wanadai kuwa Wakristo. Je, unafikiri kwamba kwa kuishi hivyo shetani anaweza kukuogopa? Katika hali hiyo, hata ukilitaja jina la Yesu shetani hatatetemeka. Ibilisi hutetemeka tu kwa kutajwa kwa jina la Yesu, ikiwa tu jina hili linatajwa na mtu anayetembea katika hofu ya Mungu. Mpendwa, usichukue tu jina la Mkristo, lazima uwe Mkristo unayetembea katika upya wa maisha. Hiyo ndo maana ya kuwa mtoto wa Mungu. Ni lazima uache kile ulichokuwa unafanya, uwe kiumbe kipya na uanze kutembea kulingana na mapenzi ya Mungu. Ni wakati huo tu wachawi na mashetani watakuogopa. Nilipokuwa mchawi nilikuwa na macho 24 ya ajabu. Unaposema mchawi ana macho 6, maana yake mchawi huyo ameshaua watu wawili. Mtu ana macho mawili. Ukizidisha mawili kwa mawili unapata 4, na unapochukua 4 na kuongeza kwa mawili ya kawaida unapata 6. Lakini nilikuwa na 24 kati yao. Mpendwa, kwa neema ya Mungu niko hapa leo nikitembea kwa uhuru. Na Biblia inatuambia ijapokuwa dhambi zako ni nyekundu, ukijinyekesha mbele za Mungu kwa uaminifu, ukiomba msamaha na kuziacha, Mungu wetu atakusamehe, atakusafisha na atakufanya kuwa mweupe kama theluji. Na leo Biblia inasema kwamba hakuna hukumu kwa wale walio katika Kristo. Kwa kuwa niko ndani ya Kristo, yote niliyofanya na shetani ni historia. Niko ndani ya Bwana Yesu, hakuna lawama kwangu. Kwa hivyo nilikuwa na macho 24. Kwa macho haya niliweza kuona kila kitu katika ulimwengu huu. Bwana akifungua macho yako rohoni, ungekuwa mgonjwa ukiona kile kinachotokea katika ulimwengu huu. Kuna watu wanaotembea juu chini. Pia kuna watu wanatembea, lakini ukiwatazama unaona mwili wa binadamu lakini kichwa cha mifupa. Ningeweza kuwa barabarani na kuona msichana mzuri Lakini nikimtazama kwa macho ya ajabu, naona mwanamke mzee akitembea. Katika kesi hiyo, mtu tayari ameuchukua uso wake halisi wa msichana mdogo na amempa maski ya uzee. Na wasichana wa aina hii hawafanyi chochote isipokuwa kubadilisha wachumba. Unapojikuta katika hali kama hiyo, kuwa mwangalifu, omba sana. Ni lazima uombe ili hiki kinyago cha uzee kianguke kwa jina la Yesu na umrudishe uasili wako wa umbo la kike na mwanamke mdogo. Mpendwa, uchawi upo, ustake ustake. Asikudanganye mtu, uchawi upo. Na katika kila familia kuna uchawi. Tunapaswa kuingia tu katika jina la Yesu ambaye ndiye mji wa makimbilio. Ikiwa tuko katika jiji la makimbilio, mashetani wanaweza kutuona lakini hawawezi kutugusa. Ikiwa uko katika jiji la makimbilio, usijihatarishe kutoka hapo. Ukiwa ndani ya Bwana Yesu, hakikisha ufungui mahali palipobomoka, maana Biblia inatuambia kuwa shetani kama simba angurumaye alizunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Jua kwamba ukiacha jiji la makimbilio unajiweka kwenye hatari. Kwa macho haya niliona mambo mengi, niliona mapepo, nikaona Wakristo, nikaona wapagani na Wakristo wanafiki. Wakristo wote wanafiki na wapagani niliwaona bila nguo na hata bila kamba kwenye mwili. Mpendwa, hebu fikiria mchawi mdogo wa miaka 2 akikutazama na kuona huna nguo, maana upendi utakaso. Je, unakubali unyonge huo? Hapana, si nzuri hata kidogo. Tujaribu sana kujenga uhusiano bora na Mungu, na Mungu atatulinda na wachawi hawatatuona. Masoko. Ninapoingia sokoni sijisikii vizuri kwa sababu soko ni mahali pa kutupwa kwa pepo. Kwa kila soko hata kiwango chake, Lusifa tayari ametenga majeshi 6 ya mapepo, na kikosi cha pepo kinaunda pepo 13,000. Kwa ili kujua idadi ya mapepo ambayo mtu anayapata sokoni, inabidi utengeneze 13,000 mara 6, ambayo inatoa ni 78,000. Ukienda sokoni mpendwa, omba nyumbani kwako ili uwe chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu anakuongoza kununua bidhaa ambazo hazijachafuliwa. Kuna vitu vya kutisha na vichafu ambavyo watu hununua na kula, na watu wanapokula, Lusifa hufuata malengo mawili. Lengo la kwanza ni kuwafanya wapagani kuwa wagumu ili wasimpe Yesu maisha yao. Lakini lengo la pili ni kuwafanya Wakristo wapungue katika imani yao, na utagundua kwamba kati ya jinsi ulivyokuwa unamtumikia Mungu hapo awali na unavyomtumikia sasa kuna tofauti kubwa sana. Na hapo shetani atakuingiza kwenye laana, maana Biblia inasema katika Yeremia 48 na mstari wa 10, laana iwe juu yake mtu yote azembe anatenda kazi ya Mungu kwa ulegevu. Na Yesu anaongeza katika Ufunuo 2:4-5, lakini ninashikilia hili dhidi yako, umewacha upendo wako uliokuwa nao hapo kwanza. Fikiri jinsi ulivyoanguka, tubu na ufanye yale uliyoyafanya mwanzo. Usipotubu ninakuja kwako na kukiondoa kinara chako mahala pake. Amina. Ajali za trafiki. Itakueleza kwa ufupi jinsi shetani anavyonitumia katika ajali za barabarani. Siku moja tulitoka Likasi, tulikuwa kwenye basi na rafiki yetu, tukiwa na abiria. Tukiwa ndani ya basi, mimi na rafiki yangu tulitaka kusababisha ajali na kuua watu 10. Kutoka Likasi tulikuwa tumempitia Luiza, na baada ya muda kulikuwa na mchungaji ambaye alianza kuhubiri kwenye basi. Alipokuwa akihubiri, tulimtazama kwa macho ya fumbo na tukamwona bila nguo, lakini alikuwa akihubiri vivyo hivyo. Unajua leo kuna wachungaji ambao ni kama mabango, wanawaambia wengine kuna mbingu, mbingu ni hivyo, lakini hapa ni wanahubiri, lakini hawaishi kulingana na kile wanachokihubiri kwa wengine. Na siku hizi kuna wachungaji wengi sana wanaoishi hivyo. Wakati mchungaji huyu anahubiri kwenye basi, kuna dada mmoja sikumfahamu. Aliguswa na neno na ghafla alianza kunena kwa lugha. Na alipokuwa akinena kwa lugha, mimi na rafiki yangu tulikuwa tumetupwa nje ya basi na tukajikuta tuko msituni huko Boualouo. Ngoja nikukumbushe kuwa mimi na rafiki yangu sote tulikuwa maajenti wa shetani. Tukio hili lililotokea baada tu ya kumpita Luiza. Tulipokuwa pale porini kimwili, sijui tulitokaje ndani ya basi, maana madirisha ya basi hayakuwa yamevunjika. Tulipokuwa porini huko Boualouo, Tulikasirika sana. Kwa hiyo nilimwambia rafiki yangu, yote yaliyotupata ni kwa sababu ya huyu mchungaji aliyekuwa akihubiri, kwani kama asingehubiri huyu dada asingeanza kunena kwa lugha. Kwa hivyo ni lazima tufanye kila kitu ili kumuua mchungaji huyu. Tuligeuka kuwa shomoro na tukaruka. Mchungaji huyu alishuka kibombo. Hapo ndipo tulipomkamata na kumuua. Yeye sio ulimwengu huu tena. Kuwa mwangalifu na kazi ya Mungu. Mungu hawezi kudhihakiwa, apandacho mtu huvuna mapema au baadaye. Ndege za usiku. Ikiwa nimekuwa Mkristo, haimaanishi kwamba wachawi wote wangeongoka. Wanaendelea kufanya kazi na kupa ushuhuda huu ili kukuwezesha kuwa mvumilivu na kujua jinsi ya kupambana na wachawi. Kama nilivyosema hapo awali, usiku tulipokuwa tukiruka, tuliona nyumba zote za wapagani na Wakristo wanafiki bila paa, wala fremu, wala shuka au dari. Tuliweza kuona kila kitu ndani. Unaweza kuwa katika chumba chako cha kulala na mchawi anaonekana na anaona kila kitu kwa sababu wewe ni mnafiki au mpagani. Lakini kulikuwa na nyumba nyingine ambazo tuliziona kwa mbali, walizingirwa na miali ya moto na hatukuweza hata kuwakaribia. Na miali ya moto ilikuwa karibu na nyumba hizi, ilikuwa na athari kwenye eneo kubwa. Hata nyumba za jirani zililindwa na miale hii ya moto. Kuna baadhi ya wapagani ambao si rahisi kupigwa na wachawi kwa sababu tu nyumba zao zipo karibu na nyumba za Wakristo wa kweli. Mpendwa, Mungu wetu ni mwaminifu. Ukisoma Obadia 1:18, neno la Mungu linasema, na nyumba ya Yakobo itakuwa moto na nyumba ya Yusufu itakuwa mwali wa moto. Ni nini kilituruhusu kushuka kwenye nyumba hizi ambazo tuliona bila paa? Kwanza, utando wa buibui. Mpendwa, kuwa msafi. Utando wa buibui si chochote ila ni uchafu, lakini kiroho ni antena ambazo kwa njia hii wachawi huingia ndani ya nyumba yako. Ikiwa kuna vitu hivyo ndani ya nyumba yako, viondoe mara moja. Pili, picha ama sanamu. Picha ya Mariamu wa uongo, msalaba wa Yesu aliyekufa. Mpendo wangu, ni nani aliyekuambia kuwa Yesu yuko msalabani? Alikuwa msalabani, ni kweli, lakini aliacha msalaba zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Picha hizi zote ni sanamu, msiweke majumbani mwenu. Hii ni ibada ya sanamu na Mungu analaani ibada ya sanamu. Ndio maana Mungu alisema katika Kutoka 20 mstari wa 4, usijifanyie sanamu ya mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho chini majini. Ni chukizo, na wachawi hawawezi kukuogopa kwa sababu kuna picha nyumbani mwako. Hatupasi kumweka Bwana Yesu ukutani, bali lazima awe ndani yetu. Ndio maana Paulo alisema katika Wagalatia 2:20, nimesulubiwa pamoja na Kristo, wala siishi tena. Tatu, nyumba zote ambazo kuna mtu ambaye tayari ameshughulika na uchawi. Bwana anatuambia waziwazi katika Kumbukumbu la Torati 18 na mstari wa 11, asionekane kwenu awaulizaye wafu, na hata watu waliochanjwa chale ni wachawi wasiofahamu. Ukienda kwa mganga anachukua ubavu na kukukata ngozi, hapo tunaona kuna damu inatoka. Anachukua unga mweusi ambao hajui unatoka wapi, wala maana ya maneno anayotamka juu yake, na anapopaka kwenye damu yako inaingia kwenye damu na mapepo yanaingia ndani yako. Hata ulipokuwa ukifanya chale, matone machache ya damu yako yalibaki kwenye wembe wa mganga, ambavyo lazima itoke ripoti kwa bwana wake jioni. Basi anautoa ule upanga ambao damu yako iko juu yake, lakini tunajua kuwa uhai wa mtu huyo u katika damu. Halafu mtu anachukua damu yako na kumpelekea Lusifa. Kupitia damu yako unayojitoa kwa Lusifa, ana uwezo wa kudhibiti maisha yako na kuzuia miradi yako. 4. Unapokuwa ndani ya nyumba, hupaswi kamwe kulala ikiwa una migogoro. Kabla ya kulala, jitahidi kusuluhisha mzozo wako. Ikiwa sivyo, itafungua milango mbalimbali kwa shetani na kukudhuru. Kwa hiyo tulipokuwa tukiburudika kwenye nyumba hizo, tulikuwa tunaweka vyandarua pande zote wakati tunatoka, ili kuzuia watu kuamka asubuhi na kwenda kanisani kwa ajili ya maombezi ya asubuhi au kuwadhoofisha katika maombi yao ya asubuhi. Kwa sababu tulijua wazi kwamba ikiwa watu hawa wataamka asubuhi na kwenda kanisani kwa maombi, kila kitu tulichofanya usiku kitakuwa batili.
Kwa sababu kanisa la Kristo ni mahali ambapo mtu huingia na matatizo huondoka, na baada ya hapo yeye hutamka neno, watoto wa fulani hawatamaliza kamwe masomo yao. Mwingine anakuja na kusema mtu huyu hatafanikiwa vizuri, na anatupa karatasi yake mtoni. Kuna baadhi ya mifano, na wanapotupa karatasi hutamka neno. Kwa hivyo unaona familia ambazo watu huacha masomo yao bila sababu ya wazi, wakati wanapata fursa ya kuendelea na masomo, kwa sababu tayari imeshaamuliwa kwa uchawi. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tayari yamesemwa hapo ambayo yanaonekana katika familia. Katika familia nyingi kuna watu wanaishi kulingana na mapenzi ya wachawi, kulingana na kile wachawi wamefanya huko, kwa kile kilichotupwa kwenye mto, kwa kile ambacho tayari wamewekewa kwenye mashimo na miti. Jueni kwamba si katika ulimwengu huu mambo haya yanafanyika, si mto wa dunia hii, hakuna miti ya dunia hii, bali mito ya dunia yao. Ni huko ndiko walikoitupa. Ndio maana leo unaona watoto wengi wa Mungu, familia nyingi zinateseka kwa yale ambao wachawi wameyafanya huko. Lakini wewe mtoto wa Mungu, ngoja nikwambie kitu. Siku ambayo mtu alikuwa anazuia maisha yako, siku ambayo mtu alikuwa anarusha mali zako, siku ambayo mtu alikuwa anatamka maneno juu ya familia yako, Yesu alikuwa anaona. Siku hiyo ambayo mtu alizua maisha yako, alikuwa alia. Lakini utajiambia, Yesu, Yesu wangu moyoni, uliona mtu alikuwa anazuia maisha yangu, basi kwa nini uliwaacha watu hawa wafanye hivyo? Jibu ni rahisi sana. Wote waliotenda dhambi wanapungukiwa na utukufu wa Mungu, na unapopungukiwa na utukufu wa Mungu, wachawi wanaweza kukufanya lolote, kwa sababu wewe si chini ya ulinzi wa Mungu tena. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi nyote katika jina la Bwana. Amina. Nikushukuru sana kufuatilia ushuhuda huu na nikusii uendelee kufuatilia ushuhuda unaofuata sehemu ya 6 wa Jonas Lukuntu.